Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya 62 tangu tumeanza kuomba, si ndivyo ilivyo? 62, na asubuhi tuna somo ambalo tunaendelea nalo, lakini pia jioni hii ambayo tunakuwa tunaomba tuna somo ambalo tunaendelea nalo, na tumekuwa tukijifunza ujumbe unaosema usichoke kusubiri, muujiza wako upo njiani. Tumekuwa na siku tukijifunza, na leo tunaangalia hatua nyingine tena, inasema jinsi ya kushinda roho ya kuchosha, roho ya kuchoka kusubiri. Jinsi ya kushinda roho ya kuchoka kusubiri. Kwa leo tunajifunza jinsi ya kushinda roho ya kuchoka kusubiri. Niseme tu kabisa kwamba ipo roho inayotenda kazi, na kazi inayoifanya ni kuhakikisha mtu anachoka kusubiri katika yale ambayo aidha ameyaomba ama ni ahadi ya Bwana kuweza kumtendea. Sababu ziko ahadi nyingi ambazo Mungu kimsingi ametuahidi, lakini pia yeye amesema kupitia maandiko yake atatutendea. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kuna hali ambayo huwa inatukuta sisi wanadamu, inakukuta katika mazingira ambayo upo, inakukuta kwenye kile unachokifanya, inakukuta kwenye kazi, inakukuta kwenye huduma, mtumishi wa Mungu, inakukuta kwenye hali ya maisha ya ndoa, inakukuta kwa lengo tu kwamba uchoke, na kama utachoka basi tegemea hautopata kile ambacho ulikusudiwa kuweza kupata. Kwa hiyo tunajifunza, tuko mwishoni mwa mwaka, yako mambo ambayo tunatamani Mungu aweze kututendea. 2023 yako mambo ambayo tunayapeleka mbele za Mungu, lakini pia maandiko yanasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jibu linatoka kwa Mungu. Kuna wakati tunamwambia Mungu tunatamani atutendee, aidha kwa wakati huo, inawezekana siku inayofuata, inawezekana mwezi, lakini ukimya wa Mungu haimaanishi kwamba hafanyi. Kuna wakati unakuwepo ukimya, lakini katika ukimya huo bado Mungu anabaki kuwa Mungu na bado Mungu anafanya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Angalia yule mtu aliyekuwa amepoza, aliyekuwa kwenye bilika lile la Bethesda miaka 38, yuko katika hali ya ugonjwa 38, mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka 38 kuna ukimya, lakini bado alitumainia, lakini bado alizidi kutafuta msaada wa namna ambayo anaweza akatoka kwenye ile hali, na ndio maana aliweza kwenda mpaka kwenye ile bilika. Lengo ni nini? Manake alikuwa anatafuta namna ya kuweza kutoka kwenye tatizo. Haleluya. Tunaona kwamba pamoja na changamoto nyingi alizokuwa anakutana nazo, lakini bado moyo wake ulikuwa na subira. Biblia inasema kwamba alipokuwa anakaribia kuingia kwenye ile bilika, wako watu ambao walijitokeza wakampita wakaingia. Hakuchoka. Bwana apewe sifa sana. Hakuchoka. Kutokuchoka kwake kulimfanya aweze kupokea kile ambacho alitamani. Yesu alipofika eneo lile akamuuliza, wataka nini? Elewa vizuri. Naye akatamka, na ndivyo ambavyo alivyopokea. Kwa hiyo yamkini ikapita miaka ya ukimya kwenye lile ambalo naliomba. Ikapita miaka ya ukimya, lakini siri bado Mungu anasikia kilio chako, maombi yako. Hutaki kukata tamaa. Naelewa kabisa kama umefika kwenye kiwango cha kukata tamaa, hii ni roho inayotenda kazi ambayo inakuchosha mapema ili usiende kwenye muujiza wako, ili usipokee kile ambacho Mungu amekusudia kutendee kwako. Kupitia ujumbe huu, somo hili, jinsi ya kushinda roho ya kuchoka kusubiri. Ninaamini kuna mtu unayenitazama sasa hivi. Ninaamini kuna mtu ambaye Mungu anazungumza nawe sasa hivi. Ninaamini ujumbe huu ni wa kwako, ya kwamba usichoke kusubiri, muujiza wako uko njiani. Lakini leo tunajifunza jinsi ya kushinda roho ya Jinsi ya kushinda roho ya kuchoka kusubiri. Bwana apewe sifa sana. Yako maandiko ambayo yanatudhihirishia kwamba kumbe binadamu kuna wakati tunaweza kupitia kwenye hali ya kuchoka, na hii hali haitokani na Mungu, inatokana na adui ili kukuchosha usiende pale ambapo Mungu amekusudia. Angalia ahadi za Mungu anavyosema kupitia Isaya 40, Isaya 40 29 na 30 hapo. Acha nianze kuweka hapo msingi wangu vizuri kabla tujaendelea kwenye hatua hizo zilizoko mbele yetu. Inasema kwamba wapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana apewe sifa sana. Sasa kwa nini Mungu anasema huwapa nguvu? Maana yake kuna wakati ambapo adui anatengeneza mazingira ya kumchosha mtu akose nguvu, nguvu ya kusubiri, nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Mungu anasema huwapa nguvu wazimiao. Unapofikia wakati wa kukata tamaa, kama umekata tamaa, manake umezimia. Aliyezimia hawezi, aliyezimia hajitambui. Kuna watu wanatembea lakini wamezimia. Kwa nini? Wapo hawajui nini afanye, hatua gani achukue. Huyu mtu amezimia. Ndio maana mtu anasema mimi nashukuru imradi panaamka panakucha. Yaani mambo mengine hata sifikirii. Huyu mtu amekwisha kuzimia, hana ufahamu, amekubali. Sasa anasema Mungu huwapa nguvu watu wa namna hiyo, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hata kama hauna uwezo, Mungu anakupa uwezo, uwezo wa kusubiri. Unaanza kuona una wakati kweli unakata tamaa, lakini ahadi ya Mungu amesema ninakupa uwezo hata kama hauna uwezo. Kuna majira kweli tunaanza kuona tunachoka, tunaanza kuona kweli huwezi tena kusubiri. Unawaza pengine utumie shortcut, na wako watu waliotumia shortcut wamepata madhara. Lakini Mungu anasema Mungu atakupa uwezo, uwezo wa kusubiri hata kama unapita kwenye changamoto. Mungu atakupa uwezo. Mwangalie mwanamke Ana aliyepita kwenye changamoto, hakuwa na mtoto, lakini mwenzake alipata mtoto. Penina alikuwa na watoto, alimsimanga kwa kila namna, alimsimanga kwa kila namna, lakini Hana aliendelea kumtumainia Mungu. Kwa nini aliendelea kumtumainia Mungu? Ile kutumainia Mungu ulikuwa ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake. Anapita kwenye changamoto, lakini aliyezidi kumtumainia Bwana. Yeye aligeuza maisha yake, akawa ni mtu wa ibada, anaenda hekaluni kumweleza Bwana. Kwa nini? Mungu anapokuwa upande wako, Mungu anapokuwa upande wangu, Mungu anapokuwa kwenye chochote unachokipitia, hauwezi ukazimia moyo. Atakupa nguvu ya kusonga mbele, hata kama leo unalala njaa, hata kama leo haujui ada za watoto, hata kama leo uko shuleni, uko chuoni, unaona kana kwamba mwisho wako umefika. Ahadi ya Mungu ni kwamba anakupa nguvu ya kuendelea tena, anakupa nguvu ya kusonga mbele. Hautozimia, songa mbele, manake ahadi ya Mungu ni wewe kufikia pale ambapo Mungu amepanga. Mstari wa 30 anasema kwamba hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Kwanza unaanza kuona kumbe ipo hali ya kuchoka, unachoka kabisa. Nani anayewachosha vijana? Nani anayewachosha wanaume? Adui ndiye anayewachosha. Adui ndiye anayeweza kukuchosha. Adui ndiye anayeweza kunichosha. Lakini ahadi ya Mungu anasema tukimtumainia yeye, tukimtegemea yeye, hakuna mahali ambapo utachoka, hakuna mahali ambapo utakata tamaa. Manake Mungu atakupa nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Sema amen. Anasema bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawawezi kuzimia. Ahadi ya Bwana, wanaomngoja atawapa nguvu, hawawezi kuchoka.
Kwa hiyo sisi tukimngoja Bwana, sisi tunamtumainia Bwana kama hapa tulivyo, manake tupo tunamtumainia Bwana, tunamngoja. Wanaomngojea Bwana lazima wawepo na mahali ambapo wanakusanyika, mahali ambapo wakikusanyika wanafundishwa neno. Lile neno lina uvuvio wa Roho wa Mungu. Lile neno ndio ambalo linawapa nguvu ndani. Lile neno ndio ambalo linawapa njia ya namna ya kuweza kusonga mbele. Kwa sisi hapa ni mahali ambapo Bwana amepachagua ili tukusanyike, tumngoje Bwana. Tunamngoja Bwana kwa kupata maarifa yake. Tunamngoja Bwana kwa kumweleza haja zetu. Tunamngoja Bwana kwa neno ambalo tunalisikia. Neno hili ambalo tunalisikia linatujengea uwezo ndani, linatujengea kuwa na uwezo wa kuwa na subira kwenye mazingira yoyote. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo unaanza kuelewa kumbe ziko roho zinazomfanya mtu achoke kusubiri. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu upo kwenye ibada hii, mahali popote ulipo, umbali sio tatizo, kama unaamini tu ya kwamba liko jambo ambalo Mungu atakwenda kukutendea pale ulipo, na kama unaamini sema amen, imekuwa kwangu. Haleluya. Sasa tuangalie jinsi ya kushinda roho ya kuchoka kusubiri. Hatua ya kwanza ama jambo la kwanza ambalo unaweza kuliandika ni kuikataa roho hii ya kuchoka kusubiri. Unaikataa unapoona dalili ya kuchoka. Kumbuka kinywa kinaumba. Kile unachokitamka kwa imani yako kinaumba. Unasema wewe roho ya kuchoka ndani yangu, yanapofika majira ya mimi kuomba, mwili unachoka na hisi kulala, ninakukataa ndani yangu, ninakukataa ndani yangu, toka ndani yangu. Manake unaikataa ile roho isikae upande wako. Unapokataa ukiwa upande wa Mungu, Mungu lazima akupiganie. Kwa nini? Umemuita, umeona kuchoka, na ahadi ya Mungu ni kukupatia nguvu. Unamwambia Mungu, nipatie nguvu. Ni ahadi ya kwako wakungojeao, na mimi ni miongoni mwa wale ambao ninakungojea, niko chini ya jua ninakungoja. Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu kwenye hatua hii, nipe nguvu kwenye ndoa yangu, nipe nguvu kwenye kazi, nipe nguvu kwenye masomo yangu. E Bwana, nipe nguvu. Tusome Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 na 25. Waebrania sura ya 11 hapo. Twende tuiangalie nini cha kujifunza hapo. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 24 25. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Sikiliza, Musa anakuwa anajitambua, mimi si Misri, mimi si Misri. Mama yangu yupo ambaye ni Mwisraeli, mama yangu yupo ni Mwibrania, mimi si Misri. Kwa nini niitwe ni mtoto wa binti Farao wakati tayari ndugu zangu nawaona? Kwa nini Musa akachukua hatua ya kukataa? Anakataa kuwa sehemu ya wana wa Farao, anakataa kuwa miongoni mwa Wamisri, anajitambua, anakataa. Hatua ya kwanza, unapotambua na kuchukua hatua ya kukataa, Mungu anakuwepo kwenye hilo eneo, anakupigania. Kwa nini? Umetambua. Sasa unapotambua kwamba ndani yangu kuna hali ya kuchoka, kuchoka kusubiri, kuchoka kuendelea, unamsihi Bwana, unaanza kuikataa ile roho, lazima Mungu akupiganie. Musa akasema hapana, hapana, hapana. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani akakataa, ninakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akakataa Musa. Na sisi lazima tukatae hali zozote zinazotuchosha kwa imani. Unakataa. Unapokataa kwa imani, unaamini kwamba hili jambo nimelikataa na si sehemu yangu.
Bwana pesa sana. Unakataa kwa imani. Musa akakataa, na sisi leo hatuna budi kukataa roho za kutuchosha, kuchoka kusubiri, kuchoka kuendelea mbele. Lazima ukatae pale ulipo. Sema amen. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi ya kitambo. Akaona Musa kuliko kuendelea kuitwa binti wa Farao, ni heri nikapata mateso. Sikiliza, katika kusubiri Musa akawa miongoni mwa watu ambao amekubali, acha nipate ziki, nipate mateso pamoja na watu wa Mungu ambao ndio jamii ya kwangu, maana nawaona wanateseka, lakini mimi nipo kwenye jumba la kifalme, mimi nipo kwenye jumba la Farao, wanateseka. Akasema hapana, ni heri niteseke nao, ni heri niteseke nao. Kwa nini? Alikuwa na subira kwamba tutateseka, lakini najua siku moja Mungu atatutoa kwenye haya mateso. Bwana pesa sana. Kwa hiyo unapongoja hatua ya kwako, unapongoja ule muujiza, ile namna ambayo Bwana anataka kuvushe kwenye subira, pia utakutana na changamoto, lakini zile changamoto unazikemea, unamwambia we changamoto, ninajua umekuja ili unikwamishe, lakini ninaye Mungu mwenye uwezo wa yote. Changamoto inakuweka chini na mimi napita juu yako. Kwa nini? Ninaye Bwana atakayeweza kunishindia. Ninaiona Kanani yangu, naiona mafanikio yangu, naiona ndoto yangu. Mungu akikuona kwa namna hiyo utashinda, kwa sababu umekataa kukaa chini ya kongwa la utumwa, lakini umemtumainia Bwana ambaye atakuwezesha. Sema amen. Bwana pesa sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kukataa. Unakataa, unasema ninasubiri kwa namna yoyote, ninakataa. Sikiliza, hata Mariamu alikataa vishawishi vya wanaume, alisema hapana, ninangoja ahadi ya Bwana, Mungu atanipa aliye wa kwangu. Kwenye kusubiri na uvumilivu, Mungu akamtendea jambo ambalo limeweka historia. Leo ameandikwa kwamba ni miongoni mwa mabinti wa kwanza duniani na hajawahi kutokea aliyebeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akambeba Masia aliyekuja kama mwanadamu, lakini ni Mungu 100%. Sema amen. Ipo faida kwenye kusubiri na yako matokeo makubwa kwenye kusubiri. Usichoke kusubiri, endelea kusubiri na Bwana atakutendea sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekusudia. Sema amen. Haleluya. Bwana pesa sana. Mungu anafanya, Mungu anatenda. Ukisubiri, Bwana anafanya kwa wakati wake. Bwana pesa sana. Bwana Yesu pesa sana. Haleluya. Sikiliza, Mariamu anaambiwa utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utamzaa, utamwita jina lake fulani. Huyu ni mkombozi wa wanadamu ambao wameanguka kwenye dhambi. Hebu angalia sasa, Mungu hamwambii kwamba utakuwa mkimbizi Mariamu siku moja. Hamwambii kwamba katika kumzaa huyu mtoto kuna siku moja utajikuta ni mkimbizi, utaanza kukimbia. Kwa nini? Mtatafutwa na Herode. Hakumwambia, lakini aliambiwa utabeba. Ahadi ya Mungu ikatimia kweli, akabeba akamzaa. Bwana pesa sana, akamzaa. Na changamoto anaanza, anamzaa mahali ambapo ni penye holi la ng'ombe, lakini akasema acha, navumilia. Ni kweli kwenye holi la ng'ombe, lakini ahadi ya Bwana niliyembeba tumboni ni mfalme, ni mfalme. Haijalishi anazaliwa kwenye holi la ng'ombe, lakini amebeba nyota ya ukuhani, amebeba ufalme ndani. Sikiliza, haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi ulivyozaliwa, wewe ukisubiri, ukikaa kwenye ahadi ya Bwana, mazingira hayo yasikudanganye. Hata kama umezaliwa mahali ambapo hakuna hata godoro, mahali ambapo umekuwa unalala chini, unalala chini kabisa, lakini ahadi ya Bwana lazima itimie. Ukikaa kungoja, Mungu atakutendea sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, Mariamu anajikuta ni mkimbizi, anakwenda Misri. Kama sio uvumilivu, kama sio kukosa subira, angeweza kumtupa Yesu. Angemwambia Yusufu, huyu mtoto hapana. Kwa nini tuanze kuwa wakimbizi kwa sababu ya huyu mtoto? Tumwache. Alikuwa na subira, alisubiri, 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 na hatimaye Mungu akafanya kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu.
Yesu akakua na akakaa kwenye kusudi la Bwana. Na mimi leo nakwambia, mimba ulionayo, maono ulionayo, ukiwa na subira lazima mtoto atokezee. Haijalishi atazaliwa kwa namna gani, haijalishi hiyo biashara umeanza kwa mtaji mdogo, Mungu anauona huo udogo na huko huko kudharaulika kwako, ukivumilia kwenye hicho kidogo, Mungu ataenda anakikuza, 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 na utafika mahali ambapo Mungu anataka. Sema amen. Haleluya. Usichoke kusubiri, muujiza wako upo njiani. Haleluya. Shauti haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Waliosubiri walishinda katika jina la Yesu Kristo. Walimuona Bwana akiwapigania katika jina la Yesu. Sema amen. Walishinda. Subiri, usichoke. Jambo la pili, hakikisha unatafuta maarifa ya Mungu. Unatafuta maarifa ya Mungu. Aha. Na haya maarifa ya Mungu yanapatikana kwa kusoma neno la Mungu, kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu ya watumishi mbalimbali. Lakini hapa kwenye kusikiliza mafundisho nikupe angalizo. Biblia imesema mtawatambua kwa matunda yao. Na Biblia imesema wako manabii wa uongo, wako wachungaji wa uongo, wako wainjilisti wa uongo, wako walimu wa uongo. Sasa hapa watu wengi pia wamepotea. Kwa nini? Vyanzo wanavyovisikiliza inawezekana vikawa sio sahihi. Lazima pia ujue nani wa kumsikiliza na nani wa kutokumsikiliza, kwa sababu leo utandawazi ni mpana. Ukiingia kama una simu ya kupangusa wanavyosema, unaweza ukasikiliza wahubiri mbalimbali, lakini hawa wahubiri si wote wanaoifundisha kweli. Kwa hiyo lazima ndani yako uwe na uwezo wa kuchambua mambo. Huyu naweza nikamsikiliza, huyu siwezi nikamsikiliza. Kwa nini? Yako mafundisho yanayodanganya watu, yanayopotosha watu. Leo kama basi kuna jambo kubwa na la kushangaza, inawezekana watumishi wachache sana wakaiona mbingu, ila wengi inawezekana pia wasiweze kuiona. Kwa nini? Unajua dunia ilipofika, imefikia mahali ambapo watumishi wa Mungu wana neutralize mambo, kuneutralize. Si nikisema hivi naeleweka? Sijui niseme, tuchukulie mfano. Chumvi umeweka kwenye mboga, chumvi ikakolea sana. Sasa ili ubalance unaweka maji. Haijalishi umepika dagaa za 500 na chumvi imekolea. Sasa inabidi kuneutralize, inabidi uweke jagi zima kwamba ubalance. Kwa hiyo dagaa mkono mtu ataingiza, anaitafuta kuitoa na tonge. Kwa hiyo unayapoza mambo. Watumishi wa Mungu leo wana neutralize mambo, wanafunika mambo, wanayafunika yasionekane, wanayafunika yasitendeke, wanaficha vitu, hawakemei dhambi. Dhambi haisemwi, ila inafunikwa funikwa. Inafunikwa kwa nini? Watu wasikimbie kanisani, mtu aone kundi kubwa la watu. Umeelewa vizuri? Kama ni sheria basi inalegezwa, inapulizwa. Maana yake kuyapoza mambo. Fanya unachoweza, imradi uwepo kanisani na wewe atimize yale ambayo anayataka. Wengi wanachunga makanisa kwa kuangalia mifuko ya watu. Hii ni mbaya sana. Kwa nini wanashindwa kuisema kweli? Acha watu wawepo, mwenye dhambi atajuana yeye na Mungu wake, lakini wao ndio wamewekwa waiseme kweli, wawafundishe watu kweli. Kwa hiyo wameogopa kukimbiwa na watu, ama wanakusanya wingi wa watu, lakini ukweli Biblia hawaisemi kweli iliyoko ndani. Wanaficha vitu, wanaficha vitu. Dhambi haikemewi, inafichwa. Watu wanatenda dhambi wanapigiwa makofi. Watu wanatenda dhambi wanapewa na jojo, tafuneni kabisa, isindikizie. Kwa nini? Havikemewi.
Havikemei. Utakemeaje? Ubaki wewe. Sasa kuna changamoto, mchungaji kusimama kwenye kweli, awe na kundi la watu wachache wanaotaka kuiona mbingu, ama usimame na kundi kubwa la watu ambao mbingu hawaioni. Fahari ya duniani kwamba mchungaji fulani ana kundi kubwa la watu, lakini ukweli mbingu haioni. Sasa hapo kuna mawili, mchungaji kuchagua kuchunga watu ambao wanakubaliana kabisa kwamba sisi tuko tayari kwenda mbinguni, hatuko tayari kwenda kuchoma moto. Sasa hapo ndio kuna changamoto, kuna kitendawili kwa wachungaji. Mchungaji mmoja akaniambia, Ema, achana na habari za dhambi, achana na habari za dhambi. Hawa watu washahubiriwa sana dhambi, achana nao. Yeye ingia atajuana na Mungu wake, fundisha vitu vingine. Nikasema mama yangu, ndio mambo yenyewe yako hivi. Haleluya. Sasa unaanza kuyaona haya mambo. Lakini mimi heri nikauacha uchungaji, nikarudi duniani na nikatafuta sehemu ya kuchungwa ambapo vinakemewa vyote, dhambi inakemewa, kuliko kubaki kuwa mchungaji niyafiche mambo. Namuomba Mungu anisaidie, anipe nguvu ya kuyakemea, nisinyamazishwe. Maanake leo unaweza ukanyamazishwa. Ukitaka mtu asiongee, kata tonge kubwa mwekee mdomoni, hawezi kuongea, atahangaika. Pengine lile tonge ni tamu. Yako matonge washirika wanajua, wanayakata, wanawekea wachungaji wao kwenye midomo yao. Mchungaji anaanza kusikilizia utamu wa lile tonge. Hawezi kusema, hawezi kusema. Mtu aliye na tonge na anasikilizia utamu wa kitu, hata kuongea kwake inakuwa ni shida. Unasikia tu fanya tu hivyo hivyo. Utamu wa kile alichopewa. Yako matonge ya fedha wako. Hebu ashumu hauna gari, mtu anakupiga gari new Prado, unapewa gari na ulikuwa unatembelea miguu, umepigwa tonge hilo, na aliyekupiga tonge inawezekana ni wakala wa shetani, inawezekana ni mtu aliyetumwa kabisa kuja kuhakikisha kundi analipoteza. Aha, unawezaje kumtenga wakati una tonge la gari mdomoni? Unawezaje? Unawezaje? Kwa hiyo tuko kwenye dunia yenye changamoto, kanisa limevamiwa, kweli haipo, inatafunwa tafunwa, inafichwa, yanafichwa mambo. Sasa hapa tafuta maarifa ya Mungu kwa kusoma neno la Mungu, kusikiliza vitu. Lakini pia mahali ambapo unafanya kusanyiko, ulipopachagua pawe sehemu yako ya kujifunza neno la Mungu. Je, inasema kweli ama inapapaswa? Inasema kweli ama inapapaswa? Maandiko yanasema itakusaidia nini uvipate vitu vyote hivi vya duniani alafu ukose ufalme wa Mungu? Inakusaidia nini? Wamekuwepo watu maarufu, wakina Gaddafi walikuwepo. Umezaliwa kwenye nchi ile ya Libya, mzee, umezaliwa kwenye ile kijana, ukitaka kuoa hauhangaiki mahali, we kazi yako ni kuchagua mchumba, chagua totos, alafu iambie serikali yako nataka kuoa, unapigwa mahali, ndoa inasimamiwa. Mwisho wa mwezi hauna kazi, una kazi, unaenda unakinga yeye mshahara. Ambaye anafanya kazi naye ufanye kazi, mnakutana wote benki. Angalia mazingira hayo. Lakini bado dunia hii Gaddafi hayupo, aishakufa. Aishakufa. Wanadamu hata ukiwatendea nini bado watakuangamiza. Aishakufa, leo wanajutia. Dunia hii hata upate chote, walikuwepo watu hata kwenye nchi yetu, lakini wamenyamaza, hawapo. Yamebaki majina, waasisi wamebaki majina, hawapo. Kila mwanadamu lazima ataondoka chini ya uso wa dunia. Uwe na fedha, uwe na kila kitu, lakini ukweli siku moja lazima utakata kauli. Sasa we mchungaji, mchungaji kama mimi, mtume kama mimi, nabii, mwalimu, uache kuisema kweli ya Mungu. Uwe na kundi kubwa la watu, wakati siku moja utanyamaza, ili kundi utaliacha. Kule unakokwenda unakwenda kutoa hesabu. Unakwenda kutoa hesabu gani? Hesabu gani? Ni heri usimame kwenye kweli, hata kama unabaki peke yako, baki. Hubiri hata miti, hubiri hata viti, lakini simama kwenye kweli ya Mungu. Fedha, mali, tunakufa tunaviacha hapa.
Na kuna watu tunaugua hatuna hata fedha kununua hata kolokini au Panadol, lakini kuna watu fedha kwao sio tatizo, lakini bado pamoja na fedha wanaondoka. Hakuna mtu ambaye anaweza kabaki chini ya jua. Kwa hiyo tusimamie kweli, tuwafundishe watu kweli. Panapostahili kukemea, kemea. Magufuli akasema alikataga watu ambao wakati anafanya kampeni wanampelekea maburungutu ya fedha, akasema hapana, nikipokea utanifanya ninyamaze, sitoweza kukukemea. Sasa sipokei fedha ya mtu yoyote, ili ninapokaa kwenye kile kiti niweze kunyoosha. Wakati mwingine tuangalie nani anayekupa, kwa nini anakupa, kuna mazingira anayotengeneza. Tuisimamie injili ya kweli ili watu waende mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Tusiogope kubaki wenyewe, tusiogope kuihubiri injili ya kweli, sababu injili ya kweli ndio inayotakiwa kwa dunia ya leo. Kwa hiyo usiwe na wingi wa watu, kwa sababu kwa kuwakusanya, kwa kuficha ficha mambo, wafanye wanavyoweza. Hii hapana, tuisimamie kweli ya Mungu. Kwa hiyo ukisoma Wakolosai sura ya 3 na kupandikwa hiyo pointi, mstari wa 16 17 inasema kwamba, tasema tu maneno yaliyomo humo, sitosoma. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Manake ili uweze kushinda roho ya kuchoka kusubiri, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, ndilo ambalo litaweza kukushindia kwenye changamoto yote. Neno la Kristo. Dhambi inapokuja lazima unaigundua hii ni dhambi, hii ni harufu ya dhambi. Hauwezi ukabaki unabaki na ile dhambi, hauwezi ukaitunza tunza, utaikemea, utaikemea. We ni mama, we ni baba, mtu anakupigia simu, halo, we ni fulani? Hapana, mimi si fulani. Basi nimekosea. Baadaye nakutumia message, naweza nikawa rafiki yako, tuendelee kuwasiliana. Leo unamkubalia tu sawa. Jinsia ni mwanamke, jinsia ni mwanaume. Anaweza kaa ni mwanamke, lakini ametumiwa na mtu ili akupate wewe, usaliti ndoa yako. Kama ni mwanaume, unamwambiaje wewe wakati wewe ni mke wa mtu kwamba sawa tuendelee kuwasiliana? Ni harufu ya dhambi ambayo hii unairuhusu. Neno la Kristo linapokuwa ndani yako, utamwambia sorry, sikufahamu, umekosea namba, yaishie hapo, endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Kwa nini? Unaelewa kabisa hapa kuna harufu ya dhambi, kuna kitu anaweza kutafuta. Nawezaje kuwa na urafiki na mtu ambaye simfahamu? Unaanzaje kumkaribisha mtu kwa namna hiyo? Unampa mtu namba yako, unampa ili iweje? Kwa ishu gani? Kuna vitu gani ndani? Lazima uelewe mazingira ya dhambi, na unapoelewa mazingira ya dhambi yakemee. Ukiyaacha utajikuta umeshaitafuna ile dhambi. Umeitafunaje? Utajikuta na bigiji mdomoni na hujui nani aliyekuwekea, ila unashtuka tayari ipo dhambi, umeanza kuitafuna. Na dhambi ukishaanza kuitafuna, ndugu yangu, kuitema waga wanajiuliza uliza. Ndio maana anayetafuna dhambi vizuri na yuko kanisani anasema leo tu Mungu naenda leo, anaapa kabisa, anajiapia mwenyewe leo tu mara moja. Hata kama anaoga anasema leo Mungu mara moja, leo tu niruhusu mara moja. Mungu anavumilia vitu vingi sana. Ningekuwa mimi Mungu sijui kama ningeweza. Yaani mtu anasema mara moja, anaenda na analamba hiyo mara moja. Kesho yake tena anasema ya mwisho hii, ya mwisho, ya mwisho. Wewe sema ya mwisho. Ndio maana kuna watu wanakufa. Wanakufa wako wanatenda dhambi. Wanakufa. Wamekufa kwenye vifua vya wanaume, wamekufa kwenye vifua vya wanawake. Wanatenda dhambi. Walisema mara moja, lakini mara moja hiyo ndio aibu kwanza imewakuta. Wengine ni viongozi wa makanisa, wengine ni wazee, wengine ni wahubiri, wengine ni watu mbalimbali. Wamekufa wakitenda dhambi. Kifo cha aibu. Unaenda wapi? Unaelekea wapi? Lazima uielewe harufu ya dhambi na uisimamie, useme wewe ni harufu ya dhambi, unaninyemelea, toka kwa jina la Yesu Kristo. Uyakemee, kemea, kemea kwa jina la Yesu Kristo, kemea. Uko shuleni, mwanafunzi anakunyemelea nyelea, vipo na vyenyewe, anakufuata wewe, na wewe unaruhusu tu, unaruhusu tu, unaruhusu. Kemea hivi vitu mapema. Unapoona hiyo hali, ndio utaweza kushinda, manake hautaweza kuchoshwa mapema.
Usikubali safari yako ukachoshwa mapema. Waulize wanandoa walioichekelea dhambi. Aliyekuja Master Kucha akampa na namba yake, akanamtumia message asubuhi, alo, umeamkaje? Naye anajibu nimeamka vizuri, mke wa mtu huyo. Mchana anamtumia message, umekula? Naye anajibu nimekula. Inatoka hapo wanaanza kuitana baby. Baby ni baby ni baby ni baby, na baby kabebeka. Wakabebana. Angalia haya mazingira, yakemee haya mambo, yakemee ndani ya kanisa. Ho mpendwa, naomba namba yako. Sawa wewe mpendwa, lakini unapoanza kuona dalili za upendwa unaondoka, huu upendwa gani huu? Wewe ni kijana, umechukua namba ya mama asubuhi, Bwana Yesu asifiwe. Ah, nzuri, umeamka? Ndio nimeamka. Umekunywa chai? He, wewe nani wewe? Habari za chai tunaelekea wapi? Nisalimie, Bwana Yesu asifiwe. Kama una hoja ya msingi niambie. Sasa unapoanza kuelekea nimekunywa chai, utaanza kuniuliza umeoga, umevaa nguo gani ya ndani? Ndio unakoelekea huko. Haya mambo lazima uyaelewe, kuyakemea haya. Ukiona dalili dalili, hata kama ni mchungaji, ukiona dalili dalili, mwambie hey, baba ishia hapo. Tena naomba unikome vizuri kama ulivyokoma kunyonya. Tulivyoacha kunyonya, hata mimi leo siwezi kwenda kwa mamangu, mwambie mama nataka kunyonya hapo. Ataniona ni taila. Mwambie tuishie hapo. Ishia hapo. Si mimi wa namna ile. Ishia hapo. Kwa nini? Ndani yako unakuwa na neno, lile neno linakupa uwezo wa kuhisi hapa kinachoendelea si cha kawaida katika jina la Yesu. Nazungumza na watu ambao hawataki kuwa kuni za kwenda kuchomea watu wengine. Nazungumza na watu ambao wanataka waione mbingu, ambao wanahangaika, wanajua kwamba siku moja wataondoka duniani, watakufa, ambao wanasema nataka nimuone Bwana, wokovu wangu sio wa bure. Ndio nazungumza na watu hao. Muulize jirani yako, unataka kuwa kuni? Kama unataka kuwa kuni, wewe endelea kula bata, kula na manyoya yake, kula tu vizuri, kula sana. Haleluya. Lakini mimi nataka nione mbingu. Bwana pesa sana. Kwa namna yoyote ile nataka nione nini? Mbingu. Kwa namna yoyote ile nataka nione mbingu. Anayekuja kunikwamisha mbele, nayemuona yuko mbele, nitadili naye. Mimi issue yangu nataka nione mbingu. Mwenyewe vizuri, nataka nione mbingu katika jina la Yesu Kristo. Bwana pesa sana. Ninaamini ipo, na kama naamini ipo, nina struggle ili niweze kuiona. Haleluya. Ninapambana ili niweze kuiona. Nikiona harufu ya dhambi nasema hii ni hii hapana, hii hapana, hii hapana, hii hapana. Hii ni harufu ya dhambi. Bwana pesa sana. Na lazima ujue kujiwekea mipaka. Sio unakuwa huru huru tu. Lazima ujue kujiwekea mipaka. Sema hapana, mipaka lazima iwepo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la tatu ni hili. Ni hili. Bwana apewe sifa sana. Kuwa mwombaji. Kuwa mwombaji aliyemaanisha na kuwa na bidii katika maombi yako. Lazima uwe muombaji ili ushinde roho ya kuchoka kusubiri. Lazima uwe muombaji aliyemaanisha, kwa sababu kweli watu tunaomba, lakini tumemaanisha wote. Kuna watu hatujamaanisha. Kuna watu hapa, inawezekana watu wako kwenye makanisa, inawezekana sio kanisa hili. Wewe unayeniangalia, si unatoka kanisa? Ndio hilo hilo kanisa unalosali. Inawezekana unaenda kanisani kwa sababu toka asubuhi umekaa kwenye TV. Sasa umechoka TV, unasema niende kanisani angalau nikangaishe ngaishe macho. Nikirudi niendelee na muendelezo wa episode sio ya ngapi, ya 200. Kwa hiyo umeingia kanisani kwa sababu umechoka, unasema angalau ngoja niende nikapoteze potezeko muda ili urudi uendelee na mambo yako. Sasa ninaposema kwenye kusanyiko kama hii, wanaomngoja Bwana lazima wao wamemaanisha, na kumaanisha kwao wanafanya yale ambayo wanatakiwa kuyafanya. Ndani yake kuna bidii. Bwana pesa sana. Omba bila kuchoka. Hana akaomba bila kuchoka, akiwa amemaanisha. Anasema wewe ndiye Bwana, haijalishi mimi ni tasa, lakini najua kwako kuna watoto, kwako unaweza ukafanya kitu, kwako mimi lazima nizae. Madam nimeitwa mwanamke, lazima nibebe ujauzito, lazima mimi na mimi nizae. Manake unakuwa unaamini na unazidi kusonga mbele. Kwa nini unamtumainia Bwana? Na bidii yako inaonyesha huyu mwanamke alikuwa na bidii, hakuweza kukata tamaa.
Mahali palipo na bidii kuna kukatishwa tamaa. Unakatishwa tamaa. Unakatishwa tamaa. Lakini ukiwa na neno unasema mimi najua natimiza makusudi ya Bwana. Na ndio maana hata sisi watumishi wa Mungu, unapoingia kanisani kuna wakati mwingine unajua kibinadamu unaweza kuona watu hawapo, alafu unafadhaika. Lakini neno linakuja na kuambia wawili watatu wakusanyikapo, hapo mimi ndio nipo. Na wewe nimekuita ili utumike kwa wawili watatu, ama nimekuita utumike kwenye vitu. Unasema moyoni umeniita nitumike kwa hao. Hawa hawa ndio wamekusudiwa. Na mimi nitahubiri kana kwamba nahubiri na maelfu. Kwa nini? Mimi natimiza kusudi la Bwana. Na kulifanya kusudi la Bwana, Mungu naye atatimiza yaliyo kwangu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Na mimi ngoja nikwambie, duniani leo hii na hasa kwenye kuchoka kusubiri, leo watu wamewekewa roho. Unajua hata kwenye wokovu kuna madeko. Yaani kuna watoto wanaokoka alafu wana madeko. Shetani amewekea madeko. Utakufa na deko lako hilo na ukiwa na dhambi nyingi za kutosha. Yaani watu wanapenda wabembeleze, mwanangu, mwanangu njoo kanisani, njoo, njoo jamani, nitakunyulia na jojo, njoo, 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 njoo. Ha. Wokovu wa namna hiyo. Ukuaji tu. Ukuaji tu. Yesu akawaambia hivi, ukitaka kunifuata ujikane. Yesu akamwambia mwanafunzi wake mmoja, anasema niende nikamzike kwanza baba. Akamwambia waache wafu wazikane. Twende mzee. Twende mzee. Twende mzee. Yaani hii ngoma usirudi nyuma, nyoka. Wakati mwingine hizi roho za kusema acha nikae nyumbani, watanitafuta, wasiponitafuta ndio basi, hautokuwa na utajikuta unakufaga hivyo hivyo. Kwa sababu mahali popote utakapokwenda utakuwa ni mtu wa namna hiyo hiyo. Achana na haya mambo. Wakati mwingine ni adui anakuwekea ili kushindwe kufika mahali ambapo hujafika. Na ndio maana hao watu wanalaumu. Nimekaa wiki nzima mchungaji anitafuta. Huyu hana upendo. Shetani anakujengea mahubiri hayo. Anakujengea mahubiri hayo. Hata mchungaji wako ana mambo mengi. Kuna wakati anafunga, anamwomba Mungu ampe neno. Ana vitu vingi sana. Watu wako wengi. Utawezaje hawa watu? Na watu wengine mfuatilie uwezavyo. Mpaka mwenyewe unafikia mahali unaonyesha mikono. Unasema Mungu, hii kweli ni kazi. Mimi nakwambia hivi, fikia mahali ukue. Usitake kuulizwa ulizwa. Jikomiti mwenyewe. Toa taarifa, kuna jambo likusibana, kuna moja mbili tatu. Lakini hizi hali mambo ya kuzirazira haya ni adui ambayo anaweka. Yesu akamwambia, sikiliza, kama umenifuata mimi tende mbele. Hakuna cha habari za kwenda kuzika baba, twende mbele. Yesu anawaambia wanafunzi wake, tunyooke twende mbele. Maanake kama hutaki wewe jikate. Mimi nipo kwa muda maalum, kwa misheni maalum. Tufikie mahali tukue, neno likae ndani yetu, tuyaelewe mambo. Kama kuna jambo zungumza, sio unasusa. Hey, kwani mchungaji malaika mpaka vitu vingine afunuliwe? Sema changamoto yako, usikae kimya. Utakaa kimya hivyo, unaweza ukaondoka duniani na ukimya wako, na una dhambi nyingi, umebeba vitu. Ifikie mahali tukue, tuelewe, tuweke bidii kwa Mungu wako. Soma Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Inasema hivi. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5:16 inasema hivi. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwako mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Sikiliza, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Aha, ndio maana tukifika hapa tunaomba toba. Tunaomba toba. Sasa sema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Kuna dhambi zingine humu labda zinatendeka. Umemkanyaga mwenzako, ukimkanyaga tambua kumwambia bana, samahani nimekukanyaga, nisamehe. Ndio maana kuungama, maana mnatengeneza nyinyi kwa nyinyi. Anasema hivi na kuombeana, kuombeana. Ufikie mahali una uwezo wa kumwombea mtu. Tena wakati mwingine jifunze, unapoona umembeba mtu, piga na goti kabisa. Tengeneza, alafu wewe tengeneza naye, hasiachie wewe umenawa. Na jifunze kumwombea wakati mwingine. Ndio namna ya kimungu hiyo ndani. Anasema kuombeana.
Mpate kuponywa, tupate kuponywa. Usipoweza kumwombea, wakati mwingine unayemwita adui yako, huwezi ukapona. Aha. Wakati mwingine huwezi ukawa na upendo kama hujajifunza kuwapenda watu. Lazima ujue kupenda. Ili ni tendo. Unapenda, unajitahidi kuonyesha hivyo, unapenda. Ni mambo ambayo Mungu ameyasisitiza ili mpate kuponywa. Mnaombeana. Wakati mwingine unaingia humu, inawezekana unasema Mungu leo, pamoja na kwamba tunaomba, lakini mimi sitaomba jambo langu, ila namuombea fulani. Wakati mwingine funga kabisa, nalo usimwambie tunajua leo nimekufungia shosti, nimekufungia leo, nimekufungia tatu hizo kavu. Hii kinafiki. Wewe funga tu mwenyewe, muombe, sababu utaipata, na wala usimwambie. Kwa kufanya hivyo mpate kuponywa. Kuna mambo ukimtendea mtu vizuri, kuna mambo mtu ukimwasia vizuri, kuna namna ambavyo Mungu anakupata kukuponya kwenye maeneo yako. Anasema ya kwamba kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Kwa tukiomba kwa bidii, ukawa mwenye haki, ukaweka bidii, kuna faa sana. Lazima tuombe ili tuishinde hii roho ya kuchoka kusubiri. Unapoomba unakuwa na nguvu ndani katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Haleluya. Roho ya kusubiri kuwepo ndani, hauwezi ukahangaika. Ndio maana leo watu wanahangaika kwa sababu wamekosa mafundisho sahihi na hali ya kusubiri. Wakati mwingine unaona ukimya wa Mungu, kumbe kuna jambo alilolitengeneza. Wanawake waliopita kwenye changamoto wakaona ukimya, hawakukata tamaa. Mungu alitengeneza jambo kubwa sana. Kama ni matumbo yao yalibeba watu ambao ni wakuu, walipokuja duniani walifanya maajabu. Inawezekana kwako, inawezekana kwako. Kuchelewa wakati mwingine kuna kitu ambacho Mungu anakufundisha. Kumbuka maisha ya wokovu, kila itopo leo tuko darasani. Kila itopo leo tuko darasani. Kuna nosi tunazoziandika, kuna namna ambavyo unafundishwa, tunafundishwa. Wewe unaandika nini kwenye haya maisha ya wokovu? Kumbuka uko darasani, uko darasani. Siku ya mwisho kuingia darasani ni ile umekata kauli. Manake hapo wewe umetoka. Kile ambacho ulikiandika kwenye hayo madarasa ndicho ambacho kinakwenda kukuhukumu huko, kwa sababu mbele kuna mtihani. Huo mtihani ukivuka, umemuona Bwana. Mwambie jirani yako uko darasani. Mwambie jirani yako uko darasani. Utake usitake uko darasani. Wewe zembea tu. Zembea tu. Unataka kwenda darasani mpaka tuje tukubebe. Zembea tu. Haleluya. Yaani hebu fikirie mchungaji anakuja, mama fulani. Mama fulani panda mgongoni, twende. Moja. Twende kanisani na kuweka. Naenda kwa mwingine na kuweka. Utachelewa. Bwana pesa sana. Tuko darasani. Haleluya. Shout amen. Unaelewa vizuri. Jambo la nne. Tambua kuwa Mungu atakupatia kile unachoomba. Mungu atakupatia kile unachoomba. Ama Mungu atakupatia kile uombacho. Amini. Yaani sisi tunapomwomba Mungu kwenye hali ya kuishinda roho ya kuchoka kusubiri, amini kabisa, nimeomba. Nimeomba, Mungu ananipatia mimi. Si nimeomba, Mungu ananipatia. Haleluya. Haijalishi miaka mingapi, haijalishi, mimi naamini ishi ya kunipa ni yeye, ila mimi naamini yeye ananipatia. Amini. Sara akaambiwa majira kama haya utapakata mtoto, akacheka, lakini ilikuwa ni ishi ya Mungu. Majira kama haya. Mama yake na Samsoni akaambiwa majira kama haya utapata mtoto. Yule mwanamke Mshunami alipoweza kumjengea Elisha nyumba, akaambiwa pamoja na kwamba hauna mtoto, moyo wako umeonekana, mimi nakuambia utapata mtoto. Aliliamini ile neno, akabeba mtoto, akapata mtoto, akanyonyesha, aibu yake ikafutika. Amini, itakuwa.
Beba. Sikiliza, wakati mwingine tunaposoma neno, tukisoma neno hatuna ufunuo. Unajua kuna ufunuo unaposoma neno, kuna ufunuo. Mimi kuna mahali hapa kuna vitu Mungu ananipa ufunuo. Sasa ufunuo ni vile ambavyo Mungu anakuonyesha jambo litakavyokuwa. Ukiamini neno ukalisoma linasema habari za kupona na ukaona ufunuo wa kupona, imekuwa kwako. Amini kwamba imekuwa. Kama ulivyomwamini yule baba, yule mama alivyokuambia nimekubali niolewe na wewe, nimekubali niwe na wewe, ukaamini. Amini kwa Mungu kwamba imekuwa. Soma Luka 18:7. Amini tu. Amini inawezekana. Amini inawezekana. Amini inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inasema hivi Luka 18:7, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Je, na Mungu hatawapatia haki? Anauliza hapa. Amini. Sisi Mungu lazima atutendee, ni haki yetu, ni watoto, lazima atutendee, lazima atufanyie. Hata kwenye maisha tulionayo kuna uvumilivu. Unaweza kumwambia mume au mke kuna jambo fulani, akwambia basi anyway nivumilie, baada ya miezi miwili nitakutimizia. Uvumilivu wako ndani. Lakini akwambia miezi miwili, naambia wewe mwanaume wewe, wewe mwanaume wewe, wewe mwanaume wewe, wewe, wewe mwanaume, nakwambia hivi jioni unitimizie wewe, hiyo ngoma haitoenda. Lazima kuna uvumilivu ndani. Kuna uvumilivu ndani. Unavumilia na unaamini itakuwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tunawavunja watu mioyo, tunawakatisha kutokuamini. Bwana pesa sana. Amini, nimeomba, imeshakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Wakati watu wengine wanasema huu mwaka tutakoma, mimi nikikusikia nasema utakoma wewe, sio mimi nitakoma, mimi na mimi nitapita. Elisha ametamka kuwe na mvua isinyeshe, lakini wengine wanakoma. Elisha anaambiwa na Bwana, kakae mahali kwenye kijito pale utakunywa maji na kunguru nitamtuma ambaye atakulisha wewe. Sikiliza, kwenye hali yoyote, mazingira yote, wale wanaomtumainia Bwana kuna namna ambavyo atakupitisha, utabaki unashangaa, utapita tu. Taifa la Tanzania, kwa sababu wako watu wanaomngoja Bwana, mazingira yote lazima tupite. Ilikuja corona ikafanya ya kwake kwenye mataifa mengine, lakini ilipofika kwenye taifa la Tanzania tukamwita Yesu Kristo. Yesu akaweka gambani, akapiga danadana, akapiga danadana, akapiga shuti, akasema liende kwa mataifa ambayo hawaamini, ila kwenye taifa la Tanzania inawezekana. Sema amen. Haleluya. Yaani tatizo likija unaweka kifuani kama wachezaji ti, unalituliza hapa kwanza ti, alafu unaweka pozi, unaanza kupiga kidogo hapa, unaangalia nipige wapi hili, nipige wapi, sigari la magonjwa unasema nipige wapi, unaangalia uelekeo, unapiga shuti linakwenda kule, wewe unabaki kuwa salama kwa sababu unaamini. Haleluya. Nazungumza na mtu mwenye imani ndabosaka, na mtu mwenye imani ni kama umechanganyikiwa, lakini ni sawa. Utazungumza vitu ambavyo watu hawaelewi, lakini wewe umemaanisha na inakuwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Siamini katika umasikini, ninaamini katika utajiri, kwa sababu fedha, dhahabu ni mali ya Bwana, na mimi nimeumbwa kwenye mfano wa Mungu. Rika pasaka ni swala la muda tu, acha muda tu upike, acha iende, lakini lazima, lazima, lazima niingie kwenye nchi ya asali na maziwa. Randabasaka, kuna nchi ya kwako ambayo Bwana amekuandalia. Rindabasika ipo. Amini katika jina la Yesu Kristo. Amini. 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 Hainibabaishi eti leo kuna jambo sina. Hainibabaishi leo kutembea kwa miguu. Hainibabaishi leo pengine kula kwangu kukaa kwa mawazo.
I don't care, but I believe kwamba ninaye Mungu ambaye yeye ananifinyanga finyanga, ananipitisha mahali ili niweze kuwa chombo ambacho nitafaa. Randabasika, wakati Bwana amenipa nisiwe na majivuno, kwa sababu nielewe kuna wakati ambao sikuwa nacho, na kama sasa ninacho, maana yake amenipa yeye Bwana niweze kuwasaidia wengine wasiokuwa nacho, wamuone Mungu kupitia mimi. Acha nifinywangwe, niwe chombo ambacho kitafaa kwa majira ya Bwana. Haleluya! Haijalishi leo wanacheka, leo wanasema, hata kama waseme, lakini ipo wakati historia lazima iandikwe, maanake tunaye Mungu ambaye anatupa kuweza. Haleluya, haleluya. Rikapasanda. Kuna wakati mwingine ukisikia watu wanakucheka, yani mwambie cheka kabisa. Yaani unajua ukichekwa na wakati umesimama kwenye haki, umesimama unamtazama Mungu, unasema acha wacheke vizuri. Yesu alichekwa wakati amekwenda kwa binti. Binti amelala pale, binti wa Yairo. Anasema huyu amelala. Wananzengo wanacheka, anasema huyu naye kachanganyikiwa. Mtu aliyekufa. Yesu akasema niondolee hawa watu ili wasione kile ambacho Mungu anakwenda kutenda hapa. Randa basika, wanaokucheka leo Mungu atawaondoa, ataweka pembeni. Wakati Mungu anakupa baraka zako, randa basaka, wataanza kushangaa tu, imekuwaje imekuwa hivyo? Randa basika, imepatikanaje? Imekuwa ishakuwa. Randa basaka, watashangaa kwa nini tunaye Bwana anayetuwezesha, anayetupa kushinda. Sauti haleluya, say amen, haleluya. Haijalishi hali na mazingira, haijalishi ninacho leo sina, haijalishi wewe unacho. Randabasika, aliyekupa ndiye atakayenipa. Randabasaka labosika rindabasika, wote tulizaliwa hatuna, na mimi ninaamini ya kwamba yupo aliyemfinyangi anayesema rabosaka ameniumba kwa mfano wake. Rindabasaka, rindabasaka, ninaamini katika kufanikiwa, ninaamini katika kutawala, ninaamini. Sema amen, haleluya. Rabasanda basika. Wakati mwingine Mungu kama kakuita uwe mkuu mahali fulani, wakati mwingine Mungu kama anakuandaa ili watu wajifunze kupitia wewe, atakupitisha kwenye mazingira ambayo ukiangalia unasema ya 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 ya. Utapita kwenye mazingira ambayo watu watasema pamoja na kusali kwake huyu, mbona hatuoni nafuu? Kumbe Mungu anajitengenezea ushuhuda, Mungu anajitengenezea ushuhuda, anakuandaa kuwa mkuu. Randa basaka, acha wachimbe leo mashimo, lakini Bwana anakuvusha. Acha leo wakuandalie mauti, lakini unavuka. Mungu lazima kufikishe kule ambako umekusudia. Shauti haleluya. Rabasaka. Wakati mwingine hata ndugu zetu hatuelewi, wametutenga kwa sababu ya Yesu, wametutenga kwa sababu ya Yesu, hawatuelewi hata wazazi wetu. Randabasaka, na yako majira watanielewa, yako majira watakuelewa, yako majira acha wakutenge, yako majira wataulizana, huyu Mungu wako kumbe walikuwa wa kweli. Randabasaka, vumilia mwanangu, songa mbele, usikate tamaa. Haijalishi leo unasukuma mkokoteni, haijalishi leo unauza nyanya, haijalishi leo unauza ukwaju. Randabasaka, haijalishi leo unapiga debe, haijalishi leo unatafuta vibarua, wewe Mungu amekuita kuwa mkuu. Amini. Rina mama rabo sanda basika, rina mama rabo sika rabo sanda rakapasanda basika rabo sika rina bo sanda basika. Haijalishi, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana. Yusufu alionekana kwenye jumba la Potifa ni house boy, lakini Mungu alimuona ni mtawala fulani. Alitenga na dharaulika, aliambiwa fanya lile, fanya lile. Randabasika alitii, alivumilia. Wewe vumilia pale ulipo, vumilia pale ulipo, vumilia pale ulipo. Lazima historia iandikwe, lazima uandike historia, lazima ubadilishe mambo. Hautokufa mpaka uyasimulie matendo makubwa ya Bwana anayokutendea kwenye maisha yako. Rikapasandabosika.
Randabasika. Yule mwanamke Mshunami akasema ya kwamba usinipunguzie mwendo kabla sijakwambia. Randabasaka, wanaokupunguzia mwendo ili usiende kule ambako Mungu amekusudia. Randabasika, wanakuchosha, watachoka wao, na ahadi ya Bwana amesema ya kwamba hautochoka, utakimbia ila wao watachoka. Rakapasaka, watachoka wao. Wanaokurushia magonjwa ya watarudia wao, wanaorusha laana zitarudi kwao. Wewe utakwenda maadamu Bwana amekusudia. Waliofunga tumbo lako wataona unanyonyesha, waliosema hautovaa shela wataona uko ndani ya shela, waliosema hautojenga wataona unajenga, waliosema hautofika mahali, hautosoma, utakwenda kwa sababu ni agizo la Bwana, ni agizo la Bwana. Rakabasakarabosika randama mama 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 randama mama mama, haijalishi ni wangapi zikapasana, haijalishi wamejipanga wangapi. Yusufu alikuwa ni mtu mmoja, ndugu zake walikuwa ni wengi, wamejipanga kufanya ubaya. Rabasaka, haijalishi, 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 haijalishi wako wangapi, wamejipanga kusini, wamejipanga magharibi, wamejipanga mahali popote, wamejipanga kwenye maisha yako. Haijalishi wako wangapi, lakini Bwana lazima kushindie. Bwana lazima kushindie. Bwana lazima kushindie. Bwana lazima kushindie. Lazima kuvushe uende mahali ambapo Mungu amekusudia. Randa pasaka linda mama labosika. Mungu ishie, Mungu ishie. Mungu anasema ni lazima nionekane katikati ya watu ambao wananingoja ili mimi nithibitike kwao, ijulikane nipo Mungu ninayeishi, ijulikane kwamba nipo Mungu ninayetenda makuu, ijulikane niko Mungu ninayeabudiwa, ijulikane kwamba niko Mungu ninayetenda makuu. Rabasandabasika. Sichoke kumngoja Bwana, sichoke kumngoja Bwana, sichoke kumngoja Bwana. Yupo anatenda, yupo anafanya, yupo anainua, yupo anafanya, yupo anainua, yupo anainua, yupo anainua, yupo anainua. Sikiliza nikwambie, Gideon alizaliwa anatoka kwenye familia masikini sana. Bwana akati anamwambia Gideon, nyanyuka, nimeona mateso ya wanangu, nimeona uende ukaokoe. Gideon anajiuliza nitawezaje? Ninatoka kwenye familia masikini. Mungu angalii familia gani umetoka. Mungu anaangalia uchaji wa Mungu ulioko ndani yako. Mungu anauona moyo wako, vile ambavyo unamtafuta, vile ambavyo unatamani, itakuwa kwako, itakuwa kwako, itakuwa kwako, itakuwa kwako, itakuwa kwako, itakuwa kwako. Utakwenda, utafika, utafanya. Haleluya! Randa mama, nimekubali watu wanisonte, nimekubali watu waseme nimechanganyikiwa, nimekubali watu waseme nimekosa kazi ya kufanya. Labda ninaye Yesu, ninaye Bwana anayenipa pumzi. Acha waseme, lakini najua ninaye mwanaume mwenye uwezo na mamlaka. Kuna mahali ambapo anatupeleka. Amini. Ramasanda basi. Rinda mama rabusi. Randa mama rabusi. Rinda mama rabusi. Randa basika. Rinda basika. Rinda mama rabosika. Rinda mama rabosika. Randa mama rabosika. Amin. Amin. Yeye yupo. Amin. Amin. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana kuwa kwako. Inawezekana kuwa kwako. Inawezekana kuwa kwako. Amin. Rabasanda. Tuendelee. Tuendelee. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano. Jinsi ya kushinda roho ya kuchoka kusubiri. Jambo la tano. Sifia wema wa Mungu na uwezo wa Mungu kwa nyimbo na pambio. Sifia wema wa Mungu kwa nyimbo za kusifu, kuabudu na pambio.
Unapita kwenye shida, lakini unasema wema wa Mungu umenizunguka. Haijalishi shida na changamoto nilionayo, ninaamini wema wa Mungu upo katikati ya maisha yangu. Unasifia wema wa Mungu. Kuna wakati unaimba wema wa Mungu, watu watakushangaa, wanadamu watakushangaa, mbona naimba, lakini mambo yako yapo pale pale. Paulo na Sila wako gerezani wanaimba, wafungwa wengine wamekaa wanawashangaa, lakini kumbe kwenye kusifu wema wa Mungu katikati ya shida, mizizi ya tatizo inazidi kutikisika, inazidi kung'olewa. Paulo na Sila wanasifu na kuabudu. Iko tofauti sana, iko tofauti kati ya wewe kuwepo hapa na mtu mwingine kutokuwepo hapa. Iko tofauti uliotoa muda wako kuwepo kwa Bwana, unajifunza neno, iko tofauti sana na mtu ambaye yuko hapa. Wakati unapita kwenye tatizo, unasema wema wako ni mkubwa Bwana, pamoja na haya lakini bado unanipa pumzi ya bure. Wewe ni Mungu kwangu, hizi ni changamoto tu kwangu. Bwana, Paulo na Sila, kifo kipo mbele yao, hawakukiona kifo, lakini walimuona Bwana wakamsifu kwa nyimbo. Wakati unapita kwenye tatizo gumu sana, anza kuzitaja sifa za Bwana. Usilione tatizo, uone ukubwa wa Mungu, uwezo wake ndani yako, matendo yako yalivyo makuu kwake. Anza kumsifia, mwambie Bwana asante, uliniweka tumboni mwa mama yangu, sikuwa najitambua miezi 9 Bwana, nilikula mule Bwana, uliruhusu nitoke Bwana. Mama angenitupa lakini haukuruhusu Bwana, umeruhusu niwepo mpaka leo. Bwana, hata kwenye hili Bwana mimi ninapita, ninajua Bwana ninapita. Dhahabu kawaida ile iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Hata mimi Bwana ni dhahabu, ninapita tu kwa sasa. Wakati unapita kwenye shida, kwenye mateso, watu watakukimbia, watu watakutaka, lakini unapoanza thamani yako kuanza kuonekana, waliokukimbia watarudi tena. Waliosema alikuwa anaimba mapambio huyo, wanasema unatupigia kelele, unaomba unapiga kelele, watarudi tena, watasema yale mapambio yako na kuimba kwako kumbe ndiko ambako kumekufikisha huku. Acha leo waseme tunapiga kelele, acha leo waseme tumekosa kazi ya kufanya, lakini sisi kazi yetu ndio hii, hatujakosa cha kufanya. Hiki ndicho ambacho nakifanya, na sisi ndivyo ambavyo Mungu ametuita ili tuyafanye haya. Yako majira ambayo mtaona kile ambacho nakifanya, ya kwamba tulikuwa sawa ama hatuko sawa. Msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu, muone Mungu kwenye hicho unachokipitia. Soma Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Inasema hivi, Yakobo sura ya 5 mstari wa 13, nitasoma. Inasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Na aombe akiwa na moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Sikiliza, unapokuja nyumbani mwa Bwana, tunaposema tumsifu, mimi nakwambia wakati mwingine jifyatue. Yaani usiangalie nani, sifu. Mungu anasema na aimbe kwa moyo wa kuchangamka. Yaambie matatizo na yaacha huko. Acha nimwimbie Mungu wangu kwa moyo wa kuchangamka. Acha nimwimbie Mungu wangu kwa moyo wa kuchangamka. Acha nimwimbie moyo wangu kwa moyo wa kuchangamka. Kwa hiyo unamwimbia Bwana, unataja wema wake, unamsifu Bwana kwa moyo wa kuchangamka. Lazima matatizo ya kuache, lazima yakukimbie. Kwa nini? Umemfanyia Bwana ibada inayopaswa kumfanyia. Anasema fanya hivyo kwa moyo wa kuchangamka. Bwana pesiwa sana. Jambo la sita, jinsi ya kushinda roho ya kuchoka kusubiri. Jambo la sita, jitenge na kila uovu. Jitenge na kila uovu. Usipojitenga na uovu, uovu huo utakufanya uchoke. Uovu una njia nyingi unavyoweza kukupata.
Unaweza kupata kupitia watu waliokuzunguka. Nini mnanena? Nini mnazungumza? Kile unachokisikia, unachokitazama kinaweza kukufunga kwenye kongwa la uovu, ukafungwa kamba bila wewe kujua. Mithali sura ya 4 mstari wa 14. Mithali sura ya 4 mstari wa 14 na 15 inasema hivi, usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Usiingie, usiambatane nao. Unaingia kufanyaje? Unaingia kupeleka injili ama unaingia uwasikilize yale wanayosema? Kwa hiyo hakikisha kwenye hili eneo unakuwa uko sawa. Anasema jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukieni mbali ukaende zako. Kwa hiyo jiepushe na haya mambo, yatakufanya ushindwe kwenda mbele. Jiepushe. Unaporuhusu uovu kusegelea kupitia rafiki, tabia njema inaweza kuharibiwa. Unajikuta tayari umejinajisi. Ukiwa karibu na mtu ambaye siku zote anazungumza uovu, ile ni mbegu, utajikuta nawe umeharibikiwa. Ndio maana nikasema hakikisha unajiwekea mipaka na hakikisha unajizuia. Bwana pesa sana. Hakikisha unajizuia sana. Mimi ukweli na marafiki wengi, lakini kama sina sababu ya kwenda mjini, kama sina sababu ya kwenda sehemu yoyote, huwezi kaniona. Kama sina kitu zaidi ya yote, nitajifungia ndani, nitasoma, nikichoka nitajilaza. Ndio kitu ninachokifanya. Tulipoachana hapa na wewe asubuhi, sijaenda sehemu yoyote. Sijaenda sehemu yoyote. Toka Jumapili ulivyoniacha hapa, nimeondoka siku moja, jana nienda kufanya huduma sehemu kwa kuitwa. Basi nimekuwepo hapa. Nina watu wengi. Naenda kuzungumza naye vitu gani? Yaani na pointi gani niende? Bora nikae niyatafute maarifa. Bora nikae nimuombe Bwana. Kwa sababu huu muda bora niutumie muda mwingi sana kumuomba Bwana ili nifike kule ninakotakiwa kwenda. Bwana pesa sana. Kwa kisha nafanya hivyo. Jambo la saba, kunyamaza kimya. Wakati unasubiri, wakati mwingine jifunze kunyamaza. Nyamaza kimya. Kwa nini tunanyamaza kimya? Unajua mtu anaweza akakusababisha uchoke kusubiri. Unaweza ukarushiwa maneno katika kujibu yakakuondoa katika hali ya kusubiri. Sasa kuna mazingira tunayapitia, kuna ubaya unaletwa kwako, kuna watu watakusema kwa namna, lakini wewe unanyamaza. Kwenye kujibishana unaweza ukajikuta wamekuondoa kwenye ile eneo lako la kusubiri. Kuna watu wameondoka eneo ambalo Mungu aliwaambia ningoje hapa ili mimi nikutendee. Kuna watu wapo hapa, Mungu amewaambia ningoje hapa, nitakutendea hapo. Sasa adui anakuwa anaelewa. Tambua shetani ni roho na anaelewa. Ni mwana wa Mungu aliyeasi, ni malaika. Sifa ya malaika ni mwana wa Mungu aliyeasi, anajua. Anajua mama fulani ameambiwa angojee hapa. Sasa ili tumuondoe, tunatengeneza tukio la kumuondoa. Sasa ile tukio, kumbe ungenyamaza tu, ukatulia tu kwamba yatapita kama mengineo yanayopita. Wewe unasema isiwe shida, mimi naondoka. Mimi nafanyaje? Mimi naondoka. Mimi nafanyaje? Mimi naondoka. Kwa hiyo kwenye hali hiyo ya kuondoka, Kumbe ni adui ametengeneza mazingira ya wewe ungenyamaza tu, upepo ule nao ungepita. Kuna watu leo wanafanya matatizo labda kanisani, aidha wanatengwa, kumbe ni shetani amempitisha kwenye yale mazingira amuondoe. Kwa hiyo anapotengwa anasema isiwe shida, kumbe kituo chake ni pale, lakini kuna upepo ambao umekuja ili adondoke kwenye dhambi, na anajua kabisa hii dhambi hatavumilia, akishatengwa huyu mtu anaondoka. Anaondoka, anaacha kituo. Kile kituo mahali pale, kanisa lile ndilo ambalo Mungu alikusudia kwamba huyu mtu atapitia hapa, ataenda safari ile. Huyu mtu anaweza kuwa ni mtu wa kupuyanga. Fuatilia historia za watu walioharibu kanisa fulani akakimbia kanisa fulani. Siongei kwa mtu ambaye yani imefikia mahali labda unatoka kanisa fulani we mwenyewe yani unasikia tu msukumo kwamba mimi nataka niwe kanisa fulani. Umpata mwongozo huo, umeomba, unaona uwe hapo. Siongelee huyo mtu. Naongelea mtu ambaye mfano ameharibu, afu anasema isiwe shida, makanisa yako mengi. Ni njia ambayo shetani pia anaitumia kuwaondoa watu kwenye baraka zao. Mungu anakuwa amekusudia kwenye maisha haya. Mungu hutoa mtu, hutoa watu kwa ajili ya kumfikisha mtu mahali ambapo panatakiwa kwenda. Mimi pia nimepita kwenye mikono. Kuna mahali nilionywa, kuna mahali nilielekezwa, kuna mahali nikalipiwa. Yale maonyo na uvumilivu umenifanya leo nifike hapa nilipo. Ndio maana kuna wakati nikiwa na jambo ninawaita baba zangu hapa. Mara nyingi nakutambulisha kwamba huyu ni baba, huyu ni baba. Nimewahi kupita kwenye mikono yao, ndio maana nawaita mababa. Ndio maana hata nikiwaita hawakatai, manake nimeishi nao vizuri. Kwa hiyo ili ulielewe, wakati mwingine unajifungia baraka zako, unajizuia baraka zako kwa sababu adui anatumia huo mlango. Sikiliza, shida ikija isikufanye uondoke sehemu. Haga tukimbii. Unamuuliza Mungu, unanyamaza, nyamaza kimya. Umepishana na mtu fulani, isiwe ndio sehemu ya wewe kusema sasa mimi naondoka na hapa kanisani. Hapana, mimi ni mchungaji, hata mimi na wewe tunaweza tukapishana, lakini ukweli isije kukufanya kwa sababu mimi ni mchungaji eti utoke. Ni upepo ambao unaweza ukapita, hata kwa wachungaji unapita, lakini ukiwa na neno la Mungu unagundua huu ni upepo, nimwombee tu huyu mtu. Haya ni majira nayo utapita. Ukiwa na moyo wa subira utaona tena lile tabasamu lilioondoka kati ya wewe na yule mtu, kati ya mimi na wewe, linarejea tena. Kwa nini? Tumeshinda. Inawezekana umeniombea, inawezekana nimekuombea, tukashinda. Soma majira na nyakati, ukue na uelewe kwa nini hili, kwa nini lile, usitoke kwenye huo uwepo. Na mimi kadri ninavyokaa na Mungu anazidi kunikuza sana na kunipa moyo wenye ushujaa kwenye maisha haya. Hamwezi mkakaa bila kukuta mmepishana sehemu. Hata vikombe kwenye kabati vikikaa vitagongana tu. Wakati unatoa utashangaa umekigonga kingine. Kama kinaweza kuongea nasema mbona umenigonga? Wakati unaviweka pale vinaweza vikagongana. Panya anaweza kapita ndani vikasheki kidogo vikagongana. Kwa nini tumegongana? Hata sisi ni binadamu, tunagongana. Hata mchungaji ni binadamu, anaweza akatoka huko naye na mama mchungaji wamepishana. Lakini kupishana na mwenzangu, iwe ni mke wangu, hakunifanyi nitoke kwenye kusudi la Bwana. Wakati mwingine tumuombe Mungu. Unapoanza kushinda ile miemko ya ndani, makwazano ya ndani, umekwazana na baba mume, usiseme siendi kwenye ibada kwa sababu nimekwazana huyu. Ishinde ile hali. Ukishinda ile hali, ndio ukubwa na namna ambavyo Mungu anakuamini. Unaishinda ile hali, unasema ninaenda kwenye ibada. Unayaacha yale mambo, unayapuuzia kana kwamba hajakuwepo. Unasonga, unamwangalia Bwana. Huo ndio ukubwa, na Mungu anatafuta watu wa namna hiyo ambao wanasimama na kusema ninamtazama Bwana, ninamtazama nani? Bwana. Unashinda yale mazingira, unakwenda kwa upesi zaidi. Bwana pesi sana. Toka kwenye hiyo hali. Haya mambo tunakuwa. Na mimi kuna vitu ambavyo Mungu ananifundisha. Mimi hata ukinikunjia, mimi sasa hivi nitatabasamu. Wewe kunja, ila mimi nitatabasamu. Kwa nini? Kuna wakati ukikunja Na mimi nikasema nikunje, unanichelewesha kufika kule nakotakiwa kufika. Wewe kunja, mimi nipige hatua, nisonge mbele. Nitakiwa nisome neno la Mungu, kwa sababu umekunja eti nisisome. Yaani wewe ukikunja, mimi ndo kwanza natabasamu. Namwambia Mungu nipe nguvu ya kuzidi kwenda mbele. Kwa nini? Viko vitu ambavyo vinakuja kwa watu wetu wa karibu, vinaweza vikasababisha uchelewe kufika kule unakotakiwa kwenda. Wewe songa mbele, nenda mbele, jitahidi kumwambia Mungu nipe nguvu ya kusonga mbele. Nini kinakuzongazonga? Yaangalie mazingira, yatamkie mazingira. Haya mazingira yasinifanye nisimuone Mungu wangu. Bwana pesa sana. Unayashinda kwa namna hiyo. Unasimama, unaenda mbele. Hapa tuko ndani. Kuna mahali shetani yuko tu na yeye anajipenyeza. Katikati ya makusanyiko, wana wa Ayubu kwa wamejikusanyisha, shetani akajipenyeza. Anajipenyeza hapa. Mtagusana, mtagusana kwenye kwaya, mtagusana kwenye praise, mtagusana huku wapi. Isikufanye we usimame, uache kusimama kwenye kusudi la Mungu. Songa mbele, ifikie mahali kuwa, simama, nenda. Mimi najiuliza, hivi nikiyabeba yote nayo yasikia, yote nayo yaambiwa. Kuna wakati mwingine unaona humu humu ndani, huko humu ndani unafundisha, ila kuna mtu anakusema kabisa na anakuja umuombee. Si unaweza kumwambia sitaki kuombea wewe, si unanisema. Alafu unakuwa unajua kuna vitu vingine Mungu anakufunulia. Unajua huyu hivi, unajua hivi. Yaani unajua kuna vitu siku nikisema niwaambie unaweza ukapata aibu. Unaelewa kabisa. Unajua nani ana act, unajua nani yuko siri. Yaani unajua Mungu anakufunulia. Lakini yote hayo unasema kifua changu, acha nisonge mbele. Bwana pesa sana. Unayabeba. Ukiyabeba mambo wakati mwingine siwezi kusimama hapa. Utasimama hapa. Utasimama hapa. Huwezi kusimama. Huwezi kusimama. Kwa hiyo ukubwa ni kuyabeba yale mambo. Na Mungu anakuamini, unasonga mbele. Bwana pesa sana. Hauangalii nini ni nini, ila unasimama kulitimiza kusudi la Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine jifunze kunyamaza. Nasimamia kile ambacho unakiamini. Nenda kwenye hicho na msii Bwana. Tabasamu ambalo limetoweka litaonekana. Na wakati mwingine ruhusu moyo wako uchangamke. Ruhusu moyo wako uchangamke kila wakati. Andiko limesema unapochangamka ndivyo ambavyo unaweza ukamfanyia ibada Mungu inayompendeza. Bwana pesa sana. Moyo uliochangamka. Ukiwa hauna moyo uliochangamka, mimi nakwambia unaweza ukaja hapa hata ukaambiwa kuongoza maombi. Yale maombi yako kwa mtu aliyoko rohoni anajua haya sio maombi. Haya ni maombi ambayo ni mtu ana uchungu na anaombea aidha adui yake aliyomo ndani ya kanisa. Unatoka kwenye hiyo hali, unakuwa kwa namna kipekee. Unakuwa kwa namna ambayo Mungu anasema huyu mtu kweli nimemwamini. Huyu mtu anaweza akaenda mbele zaidi na zaidi. Mimi vitu vingi Mungu ananifundisha. Mwanangu, unataka kuwa na watu maelfu? Ndio. Sawa, unakwenda, lakini moyo wa kuyabeba haya mambo unayo. Lazima Mungu anaanza kukufundisha. Ataruhusu usemwe, unasikia kabisa umesemwa, halafu unacheka tu unasema sawa, haina shida. Unakutana mtu anamwambia amina amina, wala usubutu kumwambia unajua nimesikia umesema hivi na hivi na hivi. Husikii wala usikii, unaona tu kawaida. Na wakati mwingine unamuombea. Hiyo ndio hatua ya kwenda kwenye ukubwa zaidi ambao wewe unatakiwa kuweza kwenda. Bwana apewe sifa sana. Kwa tufikie mahali tukue na tuelewe, umuelewe Mungu na ujisimamie, usonge mbele, ufanye kwa maana unamfanyia Mungu. Tukiwa hapa, ili kanisa sio la mchungaji Emmanuel, ili kanisa la Mungu. Mimi nitaondoka hata kesho nikitoka hapa, Bwana akaniambia, Bwana asema, na nikahakiki Bwana asema tena, Bwana asema, akaniambia nyanyuka hapa, ondoka na kutuma sehemu. Mimi nitamuita askofu, namwambia bwana, mimi naondoka. Ataangalia mtu akuweka hapa, inawezekana wewe ukanyanyuliwa ukawa hapa, mimi nitakwenda mbele. Kwa hiyo tuko hapa kwa mission ya Mungu, tuko hapa kujenga ufalme wa Mungu. Hatuko hapa kumpendeza mtu, tuko mahali hapa kwa ajili ya kumpendeza nani? Mungu peke yake. Hauko hapa kwa ajili sio no, tuko hapa kwa ajili ya Jehova Shama. Haleluya! Tuko kwa ajili ya Bwana. Ukilielewa hilo, utasimama na ujasiri. Usitake mtu akuchoshe, ushindwe kupiga hatua. Hii ikatae katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Songa mbele, songa mbele. Anayetengeneza mazingira ya kuchoka achoke yeye, ila wewe usikubali kuchoka. Pasua miamba, songa mbele, nenda mbele, nenda mbele. Wakati mwingine sikiliza, yani mimi Unapogundua mtu fulani anataka uchoke na performance yako haichoshi, ongeza performance ili umchoshe yeye zaidi, ili auzike zaidi. Maana yake auzike zaidi, umesimama kwenye haki. Nenda mbele, songa mbele, pasua miamba, nenda zaidi, nenda zaidi, fanya zaidi. Mungu anataka hivyo. Haleluya! Shout amen. Haleluya! Ukisikia kwamba kwa nini wanaomba, kwa nini wanaomba tumechoka, ndio tunatakiwa tuongeze zaidi kuomba ili wazidi kuchoka zaidi. Maana yake tuendelee kuomba zaidi na zaidi. Haleluya! Ili mashetani yao yazidi kuchanganyikiwa zaidi. Kwa nini tunahitaji jina la Bwana wa majeshi? Maana yake tuendelee kumuita Mungu aliye hai, anayetupa uwezo wa kuendelea mbele. Sema nimeielewa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Nikupe andiko hapa nisije nikakuacha hivyo. Fungua Isaya 42 kwenye hiyo point tuliisoma ya kukaa kimya. Isaya 42:14. Sikuache hapo. Inasema hivi, nitaisoma. Isaya 42:14. Inasema hivi, siku nyingi nimenyamaza kimya, nimenyamaza, nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa, nitaugua na kutweka pamoja. Siku nyingi amenyamaza, amenyamaza. Bwana pesa sana. Unaponyamaza, Mungu anapokupa ushindi. Unajua kuna wakati ambapo adui anaweza kaona kabisa kwamba huyu jamaa amepewa ushindi. Bwana pesa sana. Haleluya. Sisi tunapopaza sauti zetu hapa, kitu cha kwanza, Mungu ametupa ushindi wa uzima. Ndio maana tunapaza sauti zetu. Ndio maana kuna wakati tunawataja wachawi mchana, iwe ni usiku, tunataja, hatuogopi. Si wapo wanaloga, lakini hatuogopi. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba sisi Mungu amekwisha kutupa ushindi ndani. Hatuogopi kwenye hayo mambo. Ndio maana tunataja mchana kweupe. Tunalitaja jina la Bwana ya kwamba yeye anaweza, anaweza kuokoa, anaweza kuponya. Aliyesema hakuna uganga wala uchawi kwa Yakobo ndiye huyo huyo ambaye namwamini ya kwamba hakuna ambaye anaweza akaniroga. Randabasaka, silogeki katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini hivyo. Kinachonifanya nishinde kwa sababu naamini hivyo. Bwana pesa sana. Ninaamini hivyo. Ndicho kinachonifanya nishinde kwenye hilo eneo, kwa sababu ninaamini hivyo kwamba sirogeki. Mwangalie jirani yako mwambie sirogeki mimi. We, mbona unaondoka? Mwangalie jirani yako mwambie sirogeki. Nasema hivyo afu unaondoka. Na unione baada ya ibada. Mwambie sirogeki. Mwambie ndio unaenda. Unaenda. Sema sirogeki mimi. Sirogeki mimi. Nalogekaje mimi mtoto wa mfalme nalogekaje? Nalogekaje? Bwana pesa sana. Nalogekaje? Unajua mimi sasa hivi sijui labda sijui akili yangu imehama. Unajua mimi hata kama nikiwa natembea namuona labda mtu anaendesha gari pale anasema kazi ya Mungu hii. Ukiingia sokoni pale unaona watu wanauza hiki, wanauza hiki, unasema uumbaji wa Mungu. Yaani unafurahia ile kazi ya Mungu aliyoifanya chini ya jua. Sasa ukiwa unafurahia hivyo, unafikiri utakuwa mtu wa kawaida. Huwezi kuwa mtu wa kawaida. Kuna kesho unaiona, kuna kesho tunaiona, kuna kesho unaiona. Lazima ufike kule ambako unatakiwa ufike. Sema amen. Jambo la nane. Haleluya. Sema jambo la nane. Jambo la nane ni hili: mtumaini Bwana siku zote. Mtumaini Bwana siku zote. Mtumaini Bwana siku gani? Siku zote. Mtumaini Bwana siku zote. Uamke, ulale, amka, mtumaini Bwana. Mazingira yote yaje, mtumaini Bwana. Paulo na Sila upanga huko mbele yao, lakini bado wanamtumainia Bwana. Wanasema sisi tunamtumainia Bwana. Petro amekamatwa, upanga huko mbele yake, lakini anamtumainia Bwana. Tumtumainie Bwana siku zote. Mazingira yote yatakayokuja mbele yako, usiache kulitaja jina la Bwana. Litumaini jina la Bwana, ndilo ambalo litakuvusha kwenye mazingira yoyote yale. Tunamtumainia Bwana anayetupa kushinda. Tunamtumainia Bwana anayetupa kushinda. Mtumainie Bwana siku zote. Tusome Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na 6.
Sura ya 3 Mithali mstari wa 5 na wa 6 unasema hivi. Unasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote mtumaini Bwana. Bwana pesa sana. Mtumaini nini? Bwana kwa moyo wako wote, moyo wako wote, wote kabisa. Mtumaini Bwana. Usimtumainie hani, usimtumainie baby, usimtumainie boyfriend, ex wako, usimtumainie. Anasema mtumainie Bwana siku zote kwa moyo wote. Usitumainie mali ulizonazo, usitumainie mashamba ulionayo, usitumainie akaunti za benki ulizonazo. Una benki CRDB, una benki NMB, una benki Azania, una akaunti kwenye mabenki mbalimbali. Usitumainie zile akaunti zako, usitumainie nyumba ulizonazo, magari ulionayo, usitumainie uzuri ulionao. Oh, I'm beautiful, I'm handsome. Usitumainie hayo mambo, acha kuyatumainia. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Waliowatumainia mahani wao waliwatelekeza, waliotumainia mabebi wao walinunuliwa magari. Walipotubiwana aliambiwa nipe gari langu. Inawezekana yuko sokoni anaambiwa nipe gari langu. Tumeishia hapo. Ukimtumainie Bwana, yeye atakupa vitu vyote, atakufanyia mambo yote, kwa sababu umemtumainia yeye. Sema leo kwa jina la Kristo, mimi ninamtumainia Bwana kwa moyo wangu wote, wala sizitegemei akili zangu, lakini mimi ninamtumainia Bwana. Ukimtumainia Bwana kwa moyo wako, ukaacha kutumia akili yako, huwezi ukajipigania, ila Bwana atakupigania na Bwana atakuwezesha. Kwa nini? Umemtumainia yeye. Bwana pesa sana. Mtumainie, acha kutumainia akili zako. Ukitumainia akili zako ndio watu wanaiba. Yuko kwenye kazi ofisi fulani, anatengeneza mazingira ya kuiba. Yuko kwenye mazingira fulani, anatengeneza mazingira ya kula rushwa. Lakini ukimtumainia Bwana kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, Mungu atafanya. Anasema hivi mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Rakapasandabasika rinda mama rabosika. Kwenye njia zangu zote, njia zako zote, mtumainie yeye, mkiri yeye. Usikiri udhaifu, mkiri yeye, mkiri yeye. Anasema atanyoosha mapito yako. Anasema atakunyanyua kutoka kitandani. Madaktari wamesema ugonjwa huu haiwezekani, lakini ukimtumainia yeye atanyoosha mapito yako, atakuinua kitandani. Lazaro amenuka, Martha analalamika, anamlalamikia Yesu, anasema Yesu, laiti ungekuwepo hapa asingekufa ndugu yetu, lakini tumekutumia ujumbe Yesu, uje, umechelewa, tazama amekufa. Hakujua anayeongea naye ni nani, hakujua yeye ni Mungu, hakujua kilichokufa ana uwezo tena kukirejesha, hakuelewa hivyo. Martha analalamika, Martha analalamika. Kuna watu leo tunawalalamikia watu sana kwa sababu tuliwatumainia wao na wao wanashindwa, ni wanadamu. Tunawalalamikia sana, hawakufanya, wanalalamika. Ondoa akili yako kuwatumainia wanadamu, mtumainie Bwana yeye. Mahali popote paliposhindikana kibinadamu, yeye akija anapanyosha pale paliposhindikana. Inawezekana uko gerezani, inawezekana uko gerezani, kesi ulionayo umesingiziwa na klipu hii unaiona. Ukimtumainia Bwana ananyoosha hiyo kesi yako.
Wamesema umeua lakini haujaua. Wamesema umebaka lakini haujabaka. Yeye Bwana akisimama atanyoosha mapito yako. Rakapasaka. Yesu akawaambia Masa, sina muda wa kushindana na nyinyi kwa maneno, manake mnaongea sana. Ni kweli nimechelewa, lakini kuchelewa kwangu liko jambo. Lazaro ilikuwa lazima afe ili wananzengo ambao ni wakina Tomaso, ambao hawaamini kwamba yuko Bwana wa ufufuo anaweza kufufua kilichokufa. Nimekuja hapa ili dunia nitangazie kwamba mimi ni Bwana wa ufufuo, ninaweza kufufua kilichokufa, kinachonuka. Sikiliza Masa, sikiliza Masa, twende kaburini. Umemwita Yesu, kaitwa, katumia ujumbe, lakini hakwenda on time. Akwenda, ameenda pale, watu wanaanza kulalamika. Ndio mazingira ambayo Mungu aga tunamlalamikia. Oh Mungu ulikuwa wapi? Oh Mungu mbona mtu kaenda? Yaani unaanza kulalamika. Yesu alinyamaza akawaambia, sikilizeni, nipelekeni mahali ambapo Lazaro amelala. Nipelekeni mahali ambapo Lazaro umemzika. Nipelekeni eneo lile. Twendeni eneo lile. Wanafika pale, bado wanazidi kulalamika. Yesu ana siku 4, huyu ameshakufa. Masa, una nini wewe? Siku 4 kwangu si tatizo. Siku 4 kwangu si tatizo. Mwaka kwangu si tatizo. Yule mgonjwa aliyepooza miaka 38 haikuwa tatizo kwa Yesu. Randabasaka, unachokipitia haijalishi kimechukua miaka mingapi, kwa Yesu sio tatizo. Randamasaka, anapoweka matuo sehemu, anapofika sehemu, kwake sio tatizo. Haijalishi muda wa tatizo lako, haijalishi changamoto yako, lakini yeye ana neno moja tu ya kwamba Rabosaka, nionyeshe Lazaro alipo, nionyeshe. Wanamwambia ni hapo na tumeweka jiwe. Rakabasanda. Kuna mahali wanadamu wanakata tamaa na wanasema huyu tulipomzika hatuwezi, wanaweka kabisa. Ndio maana hata leo kwenye kuzika watu wanaandaa kabisa, kama ni tofali za bloko wanajengea, linakauka, wanaandaa na nondo, wanafukia kabisa kwamba na nondo na fundi anakuwepo. Hebu angalia mazingira kama hayo. Yesu anakuja anawaambia mmeweka na zege, ndio tumeweka na zege. Haiwezekani. Yesu anasema fumua zege hiyo. Hii kwenye akili ya kawaida unaweza usielewe. Yesu ana siku, huyu tayari ananuka, na wakati tunamweka humu tayari ameshaanza kutoa. Sikilizeni, mimi nimekuja Yesu, kwa sababu niko hapa. Lazaro leo lazima afufuke, lazima afufuke. Unapomtumainia Bwana lazima atanyosha mapito yaliyopindishwa. Ninazungumza na wewe, yaliyopindishwa Yesu anakwenda kuyanyoosha. Muamini tu yeye, mkiri yeye, inawezekana kabisa. Walikuzalisha, wamesema hautolewa, lakini inawezekana tena kufunga ndoa, inawezekana tena kuvaa shela, inawezekana. Anayenyosha mapito, ukimkiri yeye, ukimtumainia yeye, inawezekana. Haleluya! Yesu anawaambia liondoeni jiwe, toa jiwe. Lazaro leo lazima atoke kaburini, lazima atoke kaburini. Na Yerusalemu yote lazima masikio yawashe. Nakwambia kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kutenda kwako. Ndugu zako masikio yatawasha, majirani yatawasha, Tanzania itawasha. Watasema inawezekane. Inawezekanaje yule aliyezaliwa kwenye ukoo ule, familia masikini? Mungu atafanya jambo ambalo masikio ya watu yatawasha, kivukoni itawasha, kwa sababu Bwana amefanya. Nayaona malango yanafunguka, naona kilichofungwa kinafunguka, naona mipaka inaachia, ya nchi inaachia, Tanzania hiyo inaachia, inaachia, inaachia kwa jina la Yesu Kristo.
Rabasaka, jiwe likaondolewa, watu pua umeshika zinanuka, harufu inanuka, rakapasandabosika. Watu wanaweza kwa kukimbia kwa sababu unanuka, kwa sababu una masikini, lakini Yesu hawezi kukuacha eti kwa sababu unanuka. Randabasaka, watu wanaweza wakasema unanuka jasho, lakini Yesu hivyo hivyo anasema we ni wa thamani mwanangu. Wakati wanamwona Lazaro ananuka, Yesu anasema huyu ni wa thamani, harufu ulionayo chakata. Randamamarabosika rikabosika, bila wanapokukataa warabosaka watakutafuta. Yesu akasema Lazaro nyanyuka, na ghafla ile harufu ikakata, Lazaro akawa mzima, Lazaro akawa mzima. Leo kuna namna ambavyo watu wanakuona haufai, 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 lakini Yesu yupo kwa ajili ya kutenda jambo kwenye maisha ya kwako.
Yes.
Ni kweli tunanuka, ni kweli tumetengwa, ni kweli tunaonekana hatufai, rakapasandabosika, lakini Yesu yuko mahali hapa leo, ananyosha mapito ya watu. Leo ananyosha mapito yako kwa neno hili, liamini tu ya kwamba leo kuna vile ambavyo Mungu anakwenda kufanyia. Leo kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kutenda kwako. Leo kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kufanya kwako. Inawezekana kweli umejaribu kwa akili zako zimeshinda, lakini leo Bwana anasema nitumainie mimi mwanangu, na kwenda kuyanyosha mapito yako. Kuna mapito hayo, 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 anayanyosha. Haleluya! Haijalishi ni kweli una madeni watu wanakusema, haijalishi kweli unakopa, haijalishi kweli, lakini Bwana anasema ninanyosha mapito yako. Rakapazanda bosika, Lazaro akatoka kaburini.
Sandara bobo. Ribose ketere bosaya rabobo.
Rikapasanda bosika,
Ribose
rinda mama rabosanda bosika, rika mama rabosika rabosika.
Yandara
Bwana anasema nikili mimi ninyoshe mapito yako.
Ibosayabo. Kiribose
Rakapasanda, nikili mimi ninyoshe mapito yako.
Babariko seke
Sasa hivi Bwana anataka kunyosha mapito ya mtu 2022 kwenda 21. Unaamini pale ulipo?
Ribose
Simama kwa miguu yako.
Iribose
Simama kwa miguu yako. Unaamini? Simama kwa miguu yako.
Ose
Mungu ananyosha mapito yetu.
Osa
Mungu ananyosha mapito yako.
Osaka.
Mungu ananyosha mapito yetu. Mungu ananyosha mapito yako. Just believe. Ananyosha sasa hivi. Ananyosha sasa hivi. Ananyosha sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo. Ananyosha Bwana. Ananyosha Bwana. Ananyosha Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi mazingira unayoyapitia. Haijalishi kesho yako, pandisha. Haijalishi mazingira.